Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi. Mtunzi wa simulizi hii mpya kabisa anaitwa Dennis Bernard. Unaweza kuwasiliana naye kwenye WhatsApp namba 0712 16 28 40. Unampata pia Facebook page Jembe Story 255, Instagram Jembe Story mule ndani. Na baadaye alipotea katika mazingira yale. Baada ya Falu kusikia swali lile kutoka kwa mjomba wake, alishtuka sana na akajikuta machozi yakianza kumtoka, kwani lilimkumbushia tukio lile lililomtokea. Hapana mjomba, sijafanya hata kitu kimoja pake. Na kujikuta hali ya hewa ya mule ndani ikabadilika. Kwa mbali upepo ukaanza kupuliza. Kwa maana hiyo unataka kusema leo hatuli, si ndio? Mjombake Falu aliuliza huku macho yake yakiwa yamebadilika na kuwa mekundu. Maneno ya mjombake Falu yalifanya hali ya Falu kuzidi kubadilika na nguvu zilimwishia, na kutokana na upepo kuzidi paa ya nyumba yao, paa iliezuliwa na eneo lile lilikuwa la baridi sana. Muda mfupi baadaye, mvua ilianza kunyesha katika nyumba yao na kuongezeka hofu kwa kijana Falu. Falu alikuwa akitetemeka. Mjomba, sasa hayo yote yana maana gani mjomba? Kwa maana mimi sikukusudia kabisa. Falu aliongea huku akiwa ananyeshewa na mvua, tena mvua ya mawe. Unasema hukukusudia? Una maana gani kusema hivyo? Mjomba, mimi nimetoka asubuhi hapa nikiwa naenda zangu sokoni kama ulivyoniagiza nikafanye. Wakati nikiwa njiani nilikutana na dada mmoja hivi. Huyo dada namkumbuka, alishawahi kunifanyia mambo ya ajabu. Kwa hivyo baada ya kumuona niliogopa sana, nikawa narudi nyuma. Kumbe nyuma yangu kulikuwa kuna shimo kubwa sana, na huyo dada aliyekuwa ananikimbilia, nilipogeuka nyuma ghafla nageuka tena, sikumuona yule dada. Niliogopa sana, ikabidi nikimbie nirudi nyumbani. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonikuta mjomba. Aha, sawa. Kumbe ndo hivyo. Basi haina tabu. Lakini hawa wakubwa watakula nini? Akiondoka. Sasa mjomba, mbona unaondoka? Aliongea Falu huku akiwa anamshika mkono mjomba wake asiondoke. Ndio. Ikauzuliwa na mvua ikanyesha, na mpaka sasa juu kuko wazi na vitu vingine vyote vimeloa. Tutaishije mjomba?
Na swali la pili, siku ya kwanza nilipouliza kuhusu ndugu zangu, uliniambia umesafiri na muda sio mrefu atarudi. Mbona sikuelewi mjomba? Kwanza, kwa swala la mvua lisikupe shaka, japo umeloa na vitu vimeloa, wakubwa walikuwa wamechukia, ila kwa kuwa umenieleza wewe mwenyewe utashuhudia kitakachojiri. Na kuhusu ndugu zako, sitapenda tena uniulize hilo swali katika kipindi chote utakachokuwa hapa nyumbani, sawa? Mjombake Falu akaongea na kuondoka. Wakati mjombake Falu akiondoka, lile paa likarudi katika nyumba ya kina Falu na mazingira yote yakawa kawaida tu. Kipindi hicho Falu alikuwa na mawazo hasa kuhusu lile swali alilomuuliza juu ya ndugu zake pale nyumbani. Na alipokuja kutazama juu, Falu alishangaa kuona paa nyumba yao na kila kitu kiko sawa kabisa. Hali ile ilimstaajabisha sana Falu na kujikuta akichunguza chunguza ili ajue imerudirudi vipi. Pamoja na mabadiliko yale ya ndani, muda kulala ukafika. Wakati akiwa katika usingizi mzito sana, alianza kusikia sauti kama mtu akiunguruma. Sauti hiyo ilimfanya kukosa usingizi Falu, na hivyo ikabidi amke. Wakati akiwa ameamka, alianza kuifata na kusikia vizuri ile sauti iliyokuwa ikinguruma. Wakati akiwa ametoka katika chumba chake, alishtuka baada ya kuona jitu kubwa sana likiwa linakula nyama huku likiwa limetapakaa damu. Falu aliogopa sana, akashindwa kuvumilia, hivyo alijikuta anapiga kelele, "Mama, mama!" Lile jitu likageuka huku likiwa limebeba ile nyama. Kwa bahati mbaya, kumbe ile nyama ilikuwa ni nyama ya mtu. Wakati akigeuka, aliona vizuri kichwa cha yule mtu aliyekuwa analiwa. Kumbe alikuwa ni mjomba wake Falu. Falu alivuta pumzi huku nguvu zikiwa zimemwishia. Ah, kumbe ni mjomba wangu. Naam. Usikose mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi.